Za uzazi ukiachana na matatizo ya kibiolojia, wakati mwingine huwa zinasababishwa na changamoto za kishayatini, za kishetani. Hapa tunazungumzia jini maalum ambaye huyu anaitwa Ummu Subian. Ummu Subian ni neno la Kiarabu. Neno hili limegawanyika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni Ummu, ya pili ni Subian. Neno Ummu maana yake ni mama. Subian ni neno ambalo lina asili ya swabiyun. Swabiyun ni mtoto, Subian ni wingi, sasa ni watoto. Kwa hiyo Ummu Subian maana yake ni mama wa watoto. Kwa huyu jini anaitwa Ummu Subian kwa maana ya kwamba ni mama wa watoto. Nini tunamaanisha tunaposema ni mama wa watoto? Maulama kuna vitu wameviondoa hapa, vimekuwa ni mahadhufu. Alitakiwa azungumzwe kwamba ni Ummu Qatilu Subian, ni mama ambaye anaua watoto, lakini si mama wa watoto kwa maana anawalea ama anawapenda. Huyu ni sheitani. Allah ametuibia siri ndani ya Qur'ani kwa kusema kwamba fa inna shaitana lakum aduwwun, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, fatakhudhuhu aduwa, nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Kwa huyu ni sheitani na ni adui kwetu. Kwa hiyo anafanya uadui wa kuvuruga ule uzao wa mtoto wa Adam. Anafanyaje? Huwa anatumia silaha zake tatu. Ana silaha tatu. Silaha ya kwanza huwa anatumia maji maalum. Maji haya yanaitwa maul asfar, maji ya njano, au kitaalam pia yanaitwa yellow bowel. Maji haya huyu Ummu Subian anapoyamwaga sehemu husika, basi maana yake anaharibu yale mayai. Tukianza katika upande wa mwanamume, huyu Ummu Subian kwa kawaida huwa anakaa nyuma ya mgongo wa mwanaume, kwa sababu huyu Ummu Subian ni mwanachuoni, ana ilmu ya kutosha. Na tukizungumza Ummu Subian tunazungumza yule jini ambaye anaitwa Bintu Ibilisi, ni binti wa Ibilisi. Kwa hiyo ana maalumati ya kutosha kabisa, ndio maana akaitwa jina yake jingine ni Tabi'i, maana yake ni mfuatiliaji. Ukitoa mguu wako anaweka wa kwake, anahakikisha kwamba mambo yako yanafanyaje, yanaharibika. Kwa hiyo ni bintu Ibilisi, na kazi ya kuua wanadamu katika mfumo huo, maana yake kamkabidhi nani? Mwanawe, na amempa mbinu zote za kuhakikisha kwamba uzao wa mwanadamu kama alivyodai kwamba anausambaratisha. Kwa vile anajua amekaa katika senta, kwa mwanamume anakaa mgongoni, kwa maana kiunoni hapa kwa nyuma. Akikaa hapa, maana yake kazi yake kubwa itakuwa ni kuua zile mbegu au yale manii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba yale manii yakhruju min baini sulbi wa taraib, yanatoka huku nyuma katika uti wa mgongo. Kwa kuwa Ibilisi anajua, naye kaenda kukaa katika huo huo uti wa mgongo kuanza kuyaharibu yale manii. Lakini kwa mwanamama huwa anakaa chini ya kitovu. Shabaha yake ni ile ile, kuhakikisha kwamba anaua uzazi wa mtoto wa Adam. Kwa hiyo silaha yake ya kwanza anayoitumia ni kwamba anahakikisha anamwaga maji yanaitwa maul asfar. Akimwagia yale mayai, yale mayai yanakuwa yanapoteza mwelekeo, yanapoteza nguvu, hayawezi tena kukomaa. Kwa kutokomaa kwa mayai ndiyo kutopatikana kwa mtoto. Kwa hii ni silaha yake ya kwanza. Lakini silaha ya pili ambayo anaitumia inaitwa recycle. Hili neno recycle ni neno la Kiingereza ambalo limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni re, ambaye maana yake ni again. Ya pili ni cycle, mzunguko. Kwa hiyo tukizungumza recycle maana yake ni cycle once again, zungusha tena. Tumezungumza awali kwamba Mwenyezi Mungu alishaweka mzunguko maalumu katika tumbo la mwanamama kwamba kila mwezi au anapata ule mzunguko mara moja. Kwa hiyo Ibilisi anachokifanya yeye anatengeneza mzunguko mwingine artificial recycle, kuhakikisha kwamba ule mfumo wa uzazi ana uharibu. Anafanyaje katika hili? Anachokifanya, yale mayai yote ambayo yameshindwa kukomaa huwa anayala. Akishakula yale mayai ambaye alikuwa yatoke katika njia ya hedhi, anakula yale mayai, na yale mayai yanakuwa shafisidika katika mtindo wa damu. Kwa maana akishakula yale mayai, mtu akitoka katika hedhi yake baadaye huwa anajisaidia.
Maana yake atakuwa anajisaidia damu. Akijisaidia damu, wewe utakuwa ushamaliza mzunguko wako. Kwa vile kajisaidia tena damu, itabidi ile damu uitoe tena, kwa utapata mzunguko wa pili. Akitoa tena anapata mzunguko wa tatu, akitoa tena anapata mzunguko wa nne na kadhalika. Kwa hiyo lengo lake ni kufisidi kabisa ule mfumo mzima wa uzazi uharibike. Lakini silaha yake ya tatu ambayo ni ya mwisho, tunazungumzia swala zima la moto. Huwa anatumia moto. Anatumiaje moto? Kutumia moto ni kwamba yeye anachokifanya, kwa vile uko chini ya kitovu ndio kwenye mji wa uzazi, anachokifanya ni kurudi tu katika necha yake, kwa sababu huyu Ibilisi au sheitani yeye ameumbwa kwa moto. Sasa anachokifanya, anarudi katika ile hali yake ya umoto, ule ujauzito anakuwa anauunguza. Kwa hiyo automatically ile mimba inakuwa imeshaharibika totally, pale hakuna tena uzazi, usubiri wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa hiyo hizi ndio silaha ambazo yeye huwa anazitumia. Sasa katika hili nalo yapaswa ufahamu, utajuaje kwamba wewe unasumbuliwa na huyu jini ambaye anaitwa Ummu Subian au bintu Ibilisi? Utajuaje? La kwanza kabisa ni kutoshika kabisa ujauzito bila ya sababu za kidaktari. Tumbo lako liko safi, vipimo vimefanyika, unaambiwa huna shida, lakini uzazi ukamati. Hiyo ni shida. Huyo ni binti Ibilisi amefanya kazi yake. Kwa unatakiwa uanze kuchukua hatua. Lakini la pili, yawezekana ukakamata kabisa ujauzito, lakini ule ujauzito ukawa unatoka mara kwa mara, kuanzia miezi 2 mpaka 4 unapata matumaini, mtoto anatoka. Kwa hiyo ina ishara namba 2 itakaye kufahamisha wewe kwamba una shida ya Ummu Subian, yapaswa ujihangaikie. Lakini ishara ya tatu ya kufahamisha kwamba wewe una shida ya Ummu Subian ni kwamba pale ambapo utakapokuwa umekamata ujauzito na unakusudia kwenda kujifungua, mara nyingi watu wa aina hiyo huwa wanapatwa na shida ya kifafa cha uzazi. Shabaha yake Ibilisi ama binti Ibilisi kuhakikisha kwamba utakapokuwa umepata kifafa cha uzazi, basi ushindwe kumsukuma yule mtoto, hatima yake wewe ufe na mtoto naye pia afe, sababu ndio malengo yake. Lakini wengine hupatwa na presha ya uzazi. Mtu anakuwa yuko vizuri kabisa, lakini cha ajabu anapokwenda kujifungua, basi kama sio presha kupanda kupita kiasi, basi ile presha itashuka kupita kiasi, kiasi kwamba atashindwa kumsukuma mtoto, mtoto afe na yeye mwenyewe afe. Lakini jingine ambalo pia ni ishara na picha ya kwamba wewe unasumbuliwa na Ummu Subian ni kwamba endapo utapata ujauzito, yule mtoto ndani ya tumbo mara nyingi anakuwa na uchovu wa hali ya juu, uchovu ambao unapelekea yule mtoto ashindwe kucheza mle ndani ya tumbo, anakuwa hachezi kabisa, na hatimaye wengine hupoteza kabisa maisha, wale watoto wanafia tumboni. Lakini tukizungumzia hizi ishara hizi za kwamba wewe una shida ya Ummu Subian binti Ibilisi, haziishii tu kwa kina mama, bali zinakwenda pia kwa kina baba. Zinafikaje kwa kina baba? Kina baba wote ambao wamesibiwa na Ummu Subian huwa wanapoteza nguvu katika maumbile yao, yani maumbile yanakuwa ni yenye kulegalega. Lakini baya zaidi huleta mtafaruku ndani ya ndoa ama ndani ya mahusiano bila sababu za msingi. Kifupi, katika Ummu Subian tukitaka kumfahamu vizuri huyu ambaye ni binti Iblis, tumuangalie yule baba yake. Iblis aliomba ruhusa kwa Allah Azza wa Jalla kwamba huyu mja wako Ayuba alayhi salam, unasema kwamba ni swabirun, ni mvumilivu wa mitihani yako yote unayompa, huyu hajajaribiwa. Hebu naomba mimi nipe ruksa nimjaribu, alafu tuone ahuwa swabirun, kweli huyu ni mwenye subra? Allah Azza wa Jalla akampa ruksa mjaribu, basi akawa na mjaribu. Jaribio la kwanza alilomfanyia ni kwamba alimtia maradhi. Kwa hiyo tunapata kwamba huyu binti Iblis ambaye amepata mbinu kutoka kwa mzazi wake pia anasababisha maradhi. Anasababisha maradhi. Lakini la pili alilolifanya baada ya kupata ruksa, Ni kwamba aliua watoto wa Nabiullahi Ayuba alayhi salam. Kwa hiyo Mungu amempa uwezo wa kusababisha mpaka vifo. Kwa hata sisi tukiachana na Nabiullahi Ayuba alayhi salam, huwa tunapatwa na misiba hii mara kwa mara. Watoto zetu huwa wanakufa mara kwa mara, na mwingine hufa wa aina moja tu, kila akizaliwa wa kiume anakufa, lakini wa kike anabaki. Huu ni uadui wa Ibilisi alayhi laana, na inatakiwa ichukuliwe hatua. Lakini la mwisho, baada ya kupewa ruksa na Allah Azza wa Jalla, alichokifanya ni kwamba alimpa mtihani ndani ya mali zake. Mali zote, mashamba yote yakawa yameteketea kwa moto. Kwa kifupi, kama alivuruga uchumi wa Nabiullahi Ayuba alayhi salam, hashindwi kuvuruga uchumi wangu mimi ninayezungumza, wala wewe unayenisikiliza. Kama aliweza kuvuruga swiha ya Nabiullahi Ayuba alayhi salam, moja kwa moja anaweza pia akavuruga swiha yangu mimi ninayezungumza, au swiha yako wewe unayenitazama. Lakini pili ama tatu, kwa kumalizia, kama aliweza kuvuruga au kuua uzao wa Nabiullahi Ayuba alayhi salam, basi pia kuua watoto wetu sisi ni rahisi mno, kwa sababu hatuna ulinzi, sisi sio maasumu. Kwa kifupi ni kwamba tukizungumza vikwazo vya uzazi tunazungumzia vitu vya aina tatu. Kwanza kabisa ni hormone imbalance ambayo inajumuisha matatizo ya UTI, lakini pili matatizo ya gono ambayo yote sisi huwa tunatibu katika kituo chetu na ndani ya muda mfupi. Lakini pili, jambo jingine ambalo ni kikwazo pia, tunazungumzia vile vikwazo vya kawaida, maradhi ya kawaida, ukiachana na mambo ya PID, ni kwamba uvimbe ambao ndio changamoto kubwa. Na hapa tumesema kwamba wewe kwanza pima ili uthibitishe sisi ni waongo. Uvimbe umeondoka au imeondoka hela yako, uvimbe bado upo, kapime. Lakini la mwisho tunazungumzia swala zima la Ummu Subian au binti Iblis, mashayatini huwa pia wanadisturb mfumo wa uzazi. Ili upate huduma zetu unahitaji ufike kituoni kwetu. Kituo chetu kinapatikana Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi CCM. Kwa wale ambao wanaotokea Mbagala, maana yake watashuka Mtongani. Wanaotokea Mbagala watakuja moja kwa moja mpaka Mtoni Kijichi. Lakini wale ambao wanaotokea labda Kariakoo wanaweza kupata magari pale kutoka Kariakoo mpaka Mtoni Kijichi. Wanaotokea Mbagala, wanaotokea kwa mfano Gongo la Mboto alikadhalika, pia wanaweza kupata gari za kwenda Tandika, pale wanapata gari za Kijichi moja kwa moja. Kwa maana utakapokuwa umefika kituoni kwetu Kijichi, kituo ambacho kinaitwa Chemchem ya Afya, basi maana yake ndio utapata hizo huduma zetu. Lakini pili, yawezekana ukatutafuta katika simu kwa maelekezo zaidi. Ndani ya simu, kwa maana tunazungumzia mfumo mzima wa WhatsApp, tunazungumzia mfumo mzima wa kupiga katika njia ya kawaida. Pale utapata namba zetu ambazo namba ya kwanza ni namba ya Tigo, utawasiliana nasi kituoni moja kwa moja. Hii namba ya Tigo ni 0715 02 81 31. Narudia 0715 81 31. Mara ya mwisho 0715 02 81 31. Lakini pili, tuna namba yetu nyingine ya TTCL ambayo ni 0735, mbele kuna 31 75 85. TTCL 0735 31 75 85. Mara ya mwisho TTCL ni 0735 31 75 85. Lakini pili, tuna namba pia ya Airtel ambayo ni 0687 88 66 87. Airtel 0687 88 66 87. Mara ya mwisho Airtel ni 0687 88 66 87. Utakapotumia namba hizo utakuwa umefika katika kituo chetu ambacho kinapatikana Mtoni Kijichi, Dar es Salaam. Wa ila huna aqul, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.